Una hakika Kabwiga yuko hapa kisiwani?
Kaka we, yani tayari wameshanipiga kununju. Nimekuja kwenye nyumba ya dada, nimekutana na kijana sijui ni mjambazi ashukile bututu.
Kabwiga yuko hapa kisiwani bosi, hata jana nimekutana naye center.
Nadhani ndo muda sahihi wa kumuulia huku huku kisiwani. Hapana.
Wewe ni nani sasa kwenye hii nyumba? Hmm? Mjomba, anko, wewe ni nani? Hmm? Yaani mbona mnampa kipaumbele like, yani kana kwamba huyu ndo mwenye hii nyumba sasa.
Bosi, Kabwiga nimemuona hapa kisiwani kabisa bosi, nimemuona tena muda huu huu amenipita hapa, alikuwa sijui na demu wake, sijui alikuwa na nani kabisa bosi. Haya, ngoja niendelee kumfuatilia.
Mbona kama mara ya mwisho nilikuwa nimekaa kwenye kiti na nilikuwa natumia waini na nilikuwa nimevaa na nilikuwa namuona Kabwiga. Ah, ina maana nimebakwa. Kabwiga, kwa hili utalipa, na hakikisha utalipa.
Uliniambia mume wangu amefariki. Nahitaji kujua ni wapi ulipo mwili wa mume wangu.
Kiukweli mimi mwenyewe nilipewa taarifa, sijawahi ona hata mwili wake.
Namaanisha nahitaji kujua ni wapi ulipo mwili wa mume wangu Rutechura. Utaongozana na mimi. Nataka nione mwili wake, awe mzima au amekufa au la, huyu aliyekupa taarifa.
Aha. Wewe ndo unayetaka kujua taarifa za yule muuaji, jambazi, gaidi Rutechura. Anyway, tayari ameshafariki, ila kwa leo nina kikao na huyu jamaa. Ukiwa na vikao na wageni wako maalum, ni wapi huwa unafanyaga vikao? Je, ni humu storeroom kwako? Nikiwa na vikao vyangu huwa sipendi mtu asiyehusika na vikao hivi asikie mazungumzo yangu.
Yaani mimi niolewe na huyu kituko na tukizaa watoto wafananeni.
Good kabisa. My brother, she's your shemeji. Kila kitu ulichokikuta hapa ndani kiangalie kama kilivyo, isipokuwa
Yaani una maana gani? Kwa huyu yani ni mchumba wako, ni mke wako, yani maisha mengi kivipi?
huyu mbona wewe nakwambia huyu
Nisikilize T Kasha. Yaani kilichonileta hapa mimi sio mambo mengine wala mengine. Ndio ni kumchapa Kabwiga.
ni kumkanda Kabwiga yani.
Hivi umeshamwambia kwamba mimi ni nani?
Brother, mimi ndio maana mimi wanakukubali.
Umeshamwambia kwamba nilikuwa naishi wapi?
Yaani sasa brother, nataka umpige tai chi, umpige kung fu, yani mpaka kila ti. Safi.
Ngoja nikwambie kitu.
Safi.
Tulia, utanyege sana. Nataka nikuonyeshe. Yaani wewe huo mpenzi mtazamaji. Umeshaona? Yaani Kabwiga ndio maana nimekuja natafuna jojo like Chinese.
Brother, sasa Chinese.
Like a Chinese.
Sasa brother.
Nikaja nimevaa huu mkoti. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba akiona nimeanza kumfanya hivi.
Safi.
Yaani na manyanga taikuma.
Mimi nimemwambia umeleta dharau. Na tukaona ndila nikamwambia lila lililotonya ili chozi moja.
Ndogo wangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi ninachokitaka sio kingine. Kwanza the first, who is Kabwiga?
Mimi tangu nimefika hapa.
Ndogo wangu wewe, nina swali hii moja au mbili. Who is Kabwiga and where is Kabwiga?
Yaani sasa Kabwiga huyu mimi nimemwambia brother yangu umjui.
In this house, yani nyumba ya mdogo wangu, analetaje ujanja wa kumpiga mdogo wangu tena?
Good. Sasa brother, naenda kumkuonyesha Kabwiga. Ana bututu, aina bututu buti ya shukashu.
Amesuka eh?
Lakini na wewe ulivyo.
Unaitwa dhubutu. Ana ubutu, ana thubutu kichwani.
Ni bwabo, ni bwabo.
Nataka utoke kijiji na wewe.
Ndogo.
Mbwenu, sikiliza. Ogwo muradi.
Na hivyo akikuona wewe vile kidevu kimekolea atakuita Osama.
Umemaliza.
Twende.
Na nini uko wapi?
Njoo nikutwale. Shemeji, eti shemeji.
Kwanza nimesha, yani nasikia kifua kimaisha waka.
Mchumba.
Peleke kwanza kwenye friji.
Ngoja nipeleke kwenye Ngoja, shemeji, eti shemeji.
Unipatie maji.
Mchumba, tunaenda kumkanda Kabwiga.
But Shami, but sorry.
Tunarudi.
Yani but sorry nilikuwa na hasira sana.
Je, tukende Kabwiga, Kabwiga waga anatoroka, anaondoka asubuhi anarudi jioni.
Haina kiburi hicho na wewe. Mbona na kiburi huyu?
Bosi, mwana simu ya haraka haraka alafu tena unafunga mabegi.
Nalazimika kuondoka hapa kisiwani.
Bosi, unaondokaje wakati hatujakamilisha lengo letu lililokuleta?
Kwanza, sina hakika kama Kabwiga bado yuko hapa kisiwani. Alafu pili, nina dharura. Kwa hiyo nahitajika kuondoka sasa hivi.
Vipi kuhusiana na usafiri?
Tayari ninao. Kama Kabwiga atakuwepo, utanipigia simu.
Haina shida bosi.
Unaweza ukaniambia mke unafanya kazi gani au biashara gani?
Kuhusu Boss Murki, kwa kweli sijui kazi anayoifanya wala sijui biashara anayoifanya.
Oh, kumbe ni bosi wako.
Ni boss tu, unakuta tunamuita boss tu,
Anakulipa kwa kazi gani unayoifanya?
wala hamna kazi anayoifanya.
Kwa leo sihitaji tuumizane. Nahitaji tuzungumze kama washikaji au nione tu kama demu wako. Uzuri naona una ulimi hapa. Oh, sorry. Kumbe godoro. Tunaweza tukalala hapa.
Kabwiga.
Ndio Kabwiga huyu. Ndio anasumbua hapa.
Nilikwambia. Nilikwambia chuma hiki hapa from China.
Mambo. Ojambo. You know me? I ask you, you know me? No, unanijua, unanisikia?
Mwambie taukumanyaki.
You know me? Sasa mimi ndimi hapa. I am brother for all here.
Yes, my brother from China.
Mwambie kabisa, nimekaa China miaka mingapi?
5 years.
Nimefika kabla sija nani, nimepiga wangapi huko?
Ah.
Yaani I am good for all. For all.
Good.
For all.
Utakoma.
Naongea na wewe. Yaani nataka niseme na wewe au unanijibu. Kwanza hapa ulipo, hapa ulipo. Mimi ndio mkubwa wa hapa. Aliyejenga sio mkubwa. Unanijua au unanisikia? Mimi ndio mkubwa wa hapa. Unajua yaani kama mbwa hajaungua mkia hawezi kutoka kwenye choto. Ngoja nikuonyeshe.
Nani wewe?
Ah, shemeji. Ndio. Ni mimi hapa Kakelenge bwana.
Oh, Shem.
Oh. Ah. Ndio.
Bwana, kule bwana.
Niaje? Ah, shemeji.
Abe shemeji.
Vipi?
Salama.
Ah. Yaani ndio hata kuniambia kwamba una shemeji hamna msala wangu. Ah. Shana. Shemeji mambo vipi?
Salama Shem kwema?
Shana.
Shwari uko poa?
Mimi niko poa. Ah, mwanangu, nazengua sana mwanangu.
Karibu.
Hata kunitambulisha kwamba una shemeji hamna mzee wangu. Nazengua.
Baby. Kuna ile issue nilikuwa nafuatilia shemeji.
Oi.
Nikuache na mwenzako mzungumzie kidogo.
Ah, kwa hiyo shemeji mimi nakuja wewe unaondoka shemeji yangu au sio?
Tafuta. Hapana shemeji, kuna issue ya msingi naifuatilia.
Ah, oh, mwanangu basi mzuie shemeji asiondoke. Ah, shemeji. Sio vizuri lakini.
Oh, shemeji. Tafuta shemu.
Ah, nazengua bwana.
Nasema na wewe, atulia hapo. This is time just. Nasema na wewe.
Dada wewe.
Taisira. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Ija. Huyu hajaenda, hajatoka kifungoni, hajafungwa hapo huyu.
Yaani tangu nimeingia hapa nimemuuliza dada hata hajaniambia, lakini simuelewi elewi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa kati ya ngumi za Kichina na hawa wa Marekani. Eti kimanyage. Sasa usizembe. Tugende tukikwasha tukitere babi.
Twende tumkobe. Twende tumkobe.
Sikiliza. Tumia akili. Mimi nimeshamgundua. Mimi si nimejua hichi. Kwa hiyo uletaji wake mimi yani nataka nikwambie kitu.
Hasa mjomba.
Tufanye kama kitendawili. Tukifika pale tuna kitendawili, tega. Pita huku nipite huku, tukutane kwa mjomba.
Tukutane kwa mjomba. Unapiga judo, mimi napiga kung fu.
Mjomba ndio Kabwiga.
Mjomba, kitendawili.
Tega.
Pita huku nipita huku.
Tukutane kwa mjomba.
Dada we! Dada! Kalia.
Ya nani? Njoo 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 njoo.
Dada we!
Ya mweyombo.
Tuwaite waje watujune.
Watu juna nini? Watu juna.
Huyu bila kumkoba apigwi.
Baija utushekerera bana baitiki.
Yaani
Wewe.
Nataka uniambie, wewe na Mulki kisiwani mlifuata nini?
Nilimsindikiza Mulki kumtafuta Kabwiga.
Nani aliyewaambia kuwa Kabwiga yupo kisiwani?
Sijui. Sijui.
Yaani mwanangu, Yaani hata kuniambia kwamba una shemeji hamna msala wangu.
Shemeji upi mwanangu? Huyo mke wake Kabwiga mwanangu.
Nini?
Huyo mke wa Kabwiga mwanangu.
Hebu acha mwanangu, acha mambo yako mwanangu. Mwanangu unazingua mwanangu. Kumama mamake warai. Mke wa Kabwiga anaingiaje ndani mwanangu hapo anatoka hivi hivi mwanangu. Yaani demu unazingua mwanangu, unanishtua mwanangu. Huyu tulikuwa tunabaka hapa hapa mwanangu, akitoka hapa anatoka na mimba. Ah. Nazingua. Utakuwa nikonyeze hapa mwanangu tumalize kazi hapa hapa. Ah.
Oya. Huyu demu mjui. Siku ukijichanganya ukaingia kwenye anga zake, nitakukumbusha tukio hili.
Ah. Tajua nini bwana wewe mwanangu, wewe ni mwanaume. Anaingiaje adui ndani alafu mwanangu atoki, anatoka hivi hivi mwanangu. Wewe ushamba tu mwanangu. Ah. Oh mwanangu. Mimi kontawa mwanangu. Mimi kontawa kwa kila mtaa, kila mtu ananijua hapa mwanangu. Hapo ushanikasirisha mpaka hivi sasa mwanangu. Ah.
Hamna noma. Sio huyu mjinga kanisaidia. Asingekuja. Leo nilikuwa na kanyaga.
Wewe.
Yaani hiki cha kufanya, sikiliza nikwambie. Mwanaume anakufa kiume.
Brother, yani
Tulikuwa ngoja kidogo. Hakuna cha fimbo, hakuna cha nini, nimeahirisha sasa. Tupige mazoezi.
just hebu leta nitoe kwanza.
Fanya homework.
Leta nitoe.
Tufanye homework.
Leta nitoe.
Naleta unatoa.
Haya.
Nini mnafanya?
Mazoezi.
Na wewe umekuja lini?
Unaniulizaje? Unaniuliza nimekuja lini? Yaani wewe hata shikamoo hakuna, hata passport, hata tatu nailota hakuna. Unaniuliza tu kama kalijange. Wewe Muruki wewe. Wewe kwako?
Unanifokea kwangu?
I love nikifanga baya because of kwako. Yaani pesa zako wewe haziwezi kuwa kubwa kuliko mimi miaka ninayokuzidi. Alafu hazina thamani kuliko, yaani wewe pesa zinafanya mpaka unatuletea kalijange ndani, zinakuja kusumbua wanya Uganda hapa. Wewe ni mnya Uganda wetu, huyu ni nani? Tushirikiane na wewe tumpige.
Na wewe na huyu na huyu hapa.
Tugende tukitere kirukeo na wewe huyu hapa.
Si nyinyi mtaka kupiga. Kampigeni, si mnamuona yule pale.
Mimi ninachotaka nikwambie, usilete misemo ya Waswahili kwamba pesa huondoa maarifa. Pesa ndio inataka ilete maarifa. Pesa zako. Hey!
Brother ameondoka.
Ni ndugu yake na huyu.
Twende tukamkope.
Na nani? Na nani?
Twende tukamkope.
Kwenda zenu.
Kimeondoka. Chonka mto wangu. Mimi na Ulichina umeishia hapa. Kile sio kijitu cha kawaida.
Kwanza mimi najiuliza kinafanya kazi gani? Sijawahi kuona
Kinafanya kazi gani maaki kaija umuulize Muruki.
Hawezi kukuambia, mimi nilishamuuliza akaniambia ya ndani yaache kama yalivyo.
Sasa tuishie hapo. Unajua wanasema enzigirizi ekanywa ga mwitizo. Yaani nzigirizi ilikunywa kwenye ya mwitizo. Sasa kitu kimoja sikimeondoka kiende jumla.
Kiende jumla. Hapo ikiwezekana kisomee rubadi.
Ah, penitensi ya kaidwa.